Hello, hujambo? Karibu katika episodi yetu nyingine ya Swahili Quest, na leo tutakuwa tunajadili kuhusiana na utofauti wa maisha kati ya Kenya na Tanzania. Karibu sana, utakuwa nami Revocatus Milambo. Maisha ya Kenya na Tanzania kwa kiwango kikubwa ni kama yanafanana sana. Kwa unaposikia Kenya, Tanzania, kuna zile tu watu wanakuwa na discuss issues kwamba labda Wakenya wako hivi, Watanzania wako hivi. Kwa mfano, kwa Watanzania ni common kusikia kwamba Kenya bwana sio watu poa, sijui nini na nini hivyo, hawana utu na vitu kama hivyo. Lakini ukiwa Kenya ni kawaida tu, Wakenya ni watu wale wale, hamna tofauti na huko. Lakini pia ukiwa Kenya unasikia bwana we, Tanzania wako slow bana, yani ukimsalimia taratibu, ukiomba kitu kwa taratibu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinazungumzika, lakini ni maeneo ambayo kwa kiwango kikubwa yanafanana na watu wake wanafanana. Unaweza kuangalia baadhi ya makabila yanakata cross. Wamasai wapo Kenya, wapo Tanzania, Wajaluo wapo Kenya, wapo Tanzania. Ukiangalia Wakuria wapo Kenya, wapo Tanzania na makabila mengine mengi. Kwa hiyo ni jamii ambazo haziwezi kutengana kwa namna hiyo. Ukiangalia maisha ya kijamii sana, yani tuseme in a social perspective, kwa maana ya Tanzania na Kenya, ukirudi nyuma kidogo kwenye wakati tunapata uhuru, kwa Tanzania tulikuwa na Mwalimu Nyerere, Kenya walikuwa na Jomo Kenyatta, na sisi kama Watanzania tulikuwa katika mfumo wa ujamaa. Kwa hiyo nadhani hapo ndipo kuna tofauti ambazo ziko ndani ya jamii zetu ambazo tulizipata tangu mwanzo. Falsafa ya Mwalimu Nyerere ilitufanya tuweze kuwa wajamaa, tuishi kwa ujamaa, tutumie lugha ya Kiswahili na tuende katika mtindo huo. Kwa hiyo hii kitu imeingia sana ndani ya jamii na kuna namna fulani inaweza kuwa reflected katika maisha yetu ya moja kwa moja. Wakenya nao wako tofauti. Kwa mfano, kuna swala la ukabila ambalo huwa linazungumzwa kwa Kenya, ndio. Ni kitu ambacho hata wao hawawezi kupinga kwa sababu ni kitu ambacho kipo na kila mtu anakiona. Yaani kutoka kabila moja uende kaunti nyingine ukafanye kazi ni mtihani kidogo. Yaani labda tuseme Mkikuyu kupata kazi labda kwa Kalenjin moja kwa moja kuna changamoto. Tuseme labda Mjaruo labda kwenda kwenye ardhi ya Wakikuyu na kupata kazi moja kwa moja na kuna watu wa pale, ni changamoto. Pengine inachangiwa na namna ambavyo serikali inafanya kazi, kwa sababu Kenya wana mfumo kama wa majimbo, tuseme counties hizo. Kwa hiyo hii ndio tofauti sana ambayo ipo kati ya maisha ya Kenya na Tanzania. Sisi tulitoka na ujamaa na Kenya katika, kama kuna mgawanyo mgawanyo hivi, ndio maana unaweza kuona hata kwenye uzungumzaji Kiingereza kwa sababu kinafundishwa shuleni ndio lugha ambayo watu wengi wanaweza kuizungumza vizuri. Kiswahili ni changamoto kwa watu wengi. Kiswahili kinazungumzwa lakini hivyo yani kuungaunga, lakini sio Kiswahili ambacho kimenyoka. Lakini lugha mama ndio lugha ambazo zinatawala sana. Ukiwa kwa Wakikuyu kinazungumzwa Kikuyu, ukiwa kwa Wakalenjin kinazungumzwa Kikalenjin, ukiwa kwa Wajaluo kinazungumzwa Kijaluo. Kwa hiyo huu ndio tofauti mkubwa sana uliopo kati ya Kenya na Tanzania. Kwenye ugumu wa maisha na urahisi wa maisha pengine hamna tofauti kubwa sana. Labda tofauti zinaweza kuwa ni kwa sababu ya mfumo wa serikali, siasa, upatikanaji wa ardhi na rasilimali zingine. Kwa mfano kwa Kenya, nadhani Kenya ndio nchi ambayo inalipa zaidi wanasiasa pengine kuliko Tanzania. Kwa mfano MCA tu wa Kenya ambaye kwa Tanzania anaweza nikawa ni kama diwani. Madiwani kwa Tanzania hawana mishahara, sijui vizuri, lakini kama hawana mishahara. Kuna wakati unasikia wanaomba hata waongezewe posho na vitu kama hivyo, hata kama wana mishahara basi iko chini. Lakini kwa Kenya MCA ambaye ni kama diwani wa huku anapokea pesa ambayo ni almost milioni 2 ama na zaidi kwa pesa ya Tanzania. Huyo ni diwani tu. Sasa achana na mbunge, achana na maseneta au. Kwa hiyo Kwa maisha hayo unakuta kwamba maisha ya Kenya, siasa na rushwa zimechukua vitu kwa kiwango kikubwa sana.
Ardhi yenyewe kuna ubepari mkubwa sana Kenya, capitalist wamekamata vitu na nini, kwa hiyo ardhi ni kitu adimu sana Kenya, tofauti na Tanzania. Yaani Tanzania unaweza kupata ardhi kirahisi, yani ukiangalia ukiwa unasafiri kwa mfano, kuna maeneo mengi sana ambayo bado hayajatumika, hayajalimwa, mapori ni mengi. Kenya ardhi ni changamoto sana, tofauti na huku. Sasa pengine hivi vitu vinachangia katika urahisi na ugumu wa maisha. Kama hizo siasa na rushwa kwa Kenya pengine ziko critical sana, tofauti na Tanzania. Pengine hivyo vitu ndivyo ambavyo vinaweza kufanya Kenya kukawa kuna kuhaso sana tofauti na Tanzania. Lakini tofauti na haya mambo ya maisha kwa ujumla, ukija kwenye swala la ubunifu na ujasiri, ubunifu na ujasiri hasa kwa vijana na katika maisha kwa ujumla, nadhani Wakenya wamepiga hatua sana, hasa hasa katika kuja na vitu vya kipekee na kuweza kuvifanya ili waweze kutengeneza ajira. Kwa mfano, yani ile level ya vijana kuweza kufanya freelancing, kupambana, kutafuta machimbo mapya ya kujiajiri, kupambana kwenye digital economy, Kenya wako mbali sana kulinganisha na Tanzania. Unaweza kuona kwa mfano ukienda kwenye vyuo vingi Kenya, zile biashara ambazo zinakuwepo pale chuo, aidha migahawa, sijui saluni, sijui saluni za kike na za kiume, hata wahudumu wa kwenye vitu kama hivyo kwenye migahawa na saluni kwa kiwango kikubwa nakuta ni wanafunzi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinashangaza kwa sababu hebu fikiria hapa Bongo, msichana atoke klasi hiyo mwaka wa tatu sio mwaka wa pili, afu aende akahudumia kwenye mgahawa wa chuo ama mgahawa pale Mabibo, mkute mtoto wa kike anahudumia ambaye anasoma chuo. Ni pengine wako wanafanya, lakini ni kwa kiwango kidogo. Ukiangalia kwa vyuo vingi vya Kenya, hizo biashara na wahudumu wake wengi kwa kiwango kikubwa ni wanafunzi. Kwa hiyo mtu anatoka zake darasani anaenda kukaa saluni anaanza kusuka. Anatoka darasani anaenda zake saluni anaanza kunyoa. Anatoka darasani anaenda zake mgahawani anaanza kuhudumia, siku inaisha. Kwa hiyo nadhani kuna level fulani ya ujasiri ambayo kwa jamii na Wakenya ipo tofauti kidogo na kwetu. Kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa ni kama kwetu pengine ni kama aibu kukifanya, lakini Wakenya watafanya. Ndio maana tunasema kwenye ubunifu na ujasiri nadhani Wakenya wako a bit ahead ya Watanzania na ni vitu ambavyo vinaweza kudhihirika katika maeneo kadha wa kadha. Kwenye ukarimu na ukarimu kwa maana ya hospitality, nadhani ukilinganisha jamii za Wakenya na Watanzania, nadhani Watanzania wako vizuri zaidi kwenye ukarimu kwa maana hiyo, lakini kunaweza kuwa kuna tofauti hapa na pale, lakini kwa maana ya maisha ukilinganisha kwamba sisi tulikuwa katika mfumo wa kijamaa tangu mwanzo. Kuna jamii Tanzania unaweza ukaenda hauna kitu, wakakusaidia chakula, wakakusaidia maradhi na hawakufahamu. Kwa hiyo kwa maana hiyo ukarimu na hospitality hivyo, nadhani kwa jamii nyingi za Kitanzania wako vizuri zaidi ukilinganisha na Kenya. Kenya kuna baadhi ya sehemu ni changamoto, ukiwa mgeni mpaka unaogopa, lakini bado maisha ni yale yale. Bado kuna hizo sehemu unaweza kuzikuta huku, lakini kwa ujumla wake nadhani katika masuala ya ukarimu na hospitality, pengine Watanzania wako mbele zaidi. Ukija sasa kwenye digital economy, sasa hapo ndipo moto unaanza kuwaka. Moto unaanza kuwaka. Ukisikia maskendo makubwa makubwa yanayohusisha sijui wizi wa kwenye mitandao, huwezi kusikia Tanzania, utasikia Nigeria, utasikia Kenya. Ukisikia vitu gani, utasikia Kenya. Hizo ni baadhi ya sifa ambazo pengine sio nzuri, lakini ukiingia kwenye jamii moja kwa moja, digital economy kwa Kenya imepiga hatua kubwa sana. Wamepiga hatua kubwa sana. Vijana wanaojiajiri kwenye digital economy ni wengi, tofauti na huku. Unaweza kuona kwa mfano kampuni kama Jumia ambayo ilikuwepo Tanzania na ikafunga Ikafunga huduma zake nadhani 2020. Ni mfano wa kampuni ambayo inafanya vizuri sana Kenya, na kwa sababu yenyewe ni marketplace ambayo inauza vitu mtandaoni. Watu wanaweza kuuza vitu. Ni mtandao tu kama Alibaba, ni mtandao kama Amazon, lakini kwa Kenya inafanya kazi kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kwetu Bongo ilibuma. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba level ya watu kuweza kufanya vitu vyao digital wise ni ndogo sana kwa Tanzania tofauti na Kenya. Ndio maana hata startups, freelancing Kenya wanapambana na South Africa, Kenya wanapambana sijui na Morocco, Kenya wanapambana sijui na Egypt, Kenya wanapambana na wa Nigeria. Wako katika level kubwa sana. Kwa mfano kwa East Africa hakuna wa kuwafikia Kenya. Wewe unaweza kuona kwamba katika digitalization na kupeleka maisha digital, wa Kenya wako mbali sana. Kitu kingine hapa katika maisha kuyapeleka digital, kwa mfano uchumi wa Kenya kwa sasa ni almost uko cashless. Level ya watu kutembea na pesa mfukoni iko chini sana. Unaenda bar unalipa na M-Pesa. Unaenda kununua mboga gengeni kwa mama unalipa na M-Pesa. Unaenda kununua unga unalipa na M-Pesa. Bongo hata supermarket bado keshi ni kwa kiwango kikubwa. Wachache wanalipa katika hizi huduma za kifedha ambazo ni cashless, lakini kwa maana ya cashless economy, Kenya wako mbali sana, wako mbali sana. Yaani ukitaka uelewe vizuri, imagine umepanda daladala alafu unamlipa konda kwa kutumia M-Pesa, yani watu ndio wamefika katika level hizo. Yani sio ile labda tu kwenye mahuduma makubwa makubwa, hapana. Hata hizi huduma ndogo ndogo ambazo hutegemei, unaenda kwenye saluni, unanyoa buku buku jero, unalipa na M-Pesa. Yani iko kwa kiwango hicho. Pengine sijui nini hasa ambacho kipo katika jamii za Tanzania ambacho kinatukwamisha kuweza kwenda katika kasi hiyo, kinachotukwamisha kuweza kwenda katika matumizi makubwa ya digital, lakini nadhani ni kitu ambacho tunahitaji kukiangalia kama taifa na kuweza kupiga hatua, kwa sababu huko ndiko dunia inakoenda, ndiko dunia ambako inakoelekea. Digital economy na cashless economy. Tofauti nyingine ambayo unaweza kuiona katika jamii ya Kenya na Tanzania ni namna ambavyo watu wana shop, kununua, namna ambavyo watu wana spend na kununua vitu. Kuna tofauti ambayo inafurahisha sana, inafurahisha sana. Kiwango cha supermarket kilichoko Kenya ni balaa, ni balaa. Yaani supermarket zilizoko kwenye jiji kama la Dar es Salaam zinaweza kuwa kidogo katika supermarket ambazo ziko katika mji mdogo tu wa Kenya. Wakenya bwana wana shop ukiingia ndani, yani foleni ni kubwa Jumatatu, Jumanne, siku zote za juma hakuna kupumzika. Yani vitu vyao wananunua supermarket. Sijui unga supermarket, sijui chumvi supermarket, sijui mikate supermarket. Hakuna haya mambo ya sijui eti una maduka, unakuta duka ni kubwa mle ndani muuzaji mmoja. Duka hilo watu wanaendeleza, wanalifanya linakuwa mini market ama supermarket. Kwa hiyo nadhani katika hili kuna utofauti mkubwa sana. Sijui pia tofauti ni nini. Kuna utafiti ambao niliwahi kusoma kidogo mtandaoni, wanaulizwa Watanzania kwa nini hawaendi supermarket. Wanasema pengine supermarket zipo kwa ajili ya watu wa kipato fulani cha juu. Sasa ni tofauti sana na kwa Wakenya, kwa sababu Wakenya wanaoshop ndio hao hao, yani level zote hizo ndio shop, yani ndio masoko yao. Yani mtu anatoka nyumbani anaenda kununua mboga anaenda supermarket, mtu anatoka nyumbani anaenda kununua unga supermarket, anaenda kununua mafuta ya kupikia supermarket, kwa maana ya vyakula vyote na maisha kwa ujumla yamerahisishwa na wanashop kwa kiwango hicho. Kwa nadhani hii ni tofauti kubwa sana na jamii za Tanzania. Huku supermarket ni ukiingia unakuta watu wachache wachache, na ni kweli unaona kama ni watu wa kiwango fulani cha juu, lakini pia ni wachache, yani watu hawaendi supermarket. Pengine inaweza hata ni moja ya biashara ngumu sana kuifanya kwa nchi hii, tofauti na Kenya. Kuna tofauti zingine, kuna baadhi ya huduma za kifedha, kwa mfano PayPal na M-Pesa zinafanya kwa kiwango kikubwa sana Kenya. Kenya sasa hivi unaweza ukafanya kazi labda katika Majukwaa ya freelancing ama katika digital economy, ukalipwa na M-Pesa ama ukalipwa na Payoneer, ukalipwa na PayPal. PayPal kwa mfano Tanzania inazungumzwa pengine kwa sababu kuna mabadiliko ya kiuongozi. Nadhani waziri husika anaweza kulitizama hili swala, kwa sababu freelancers wengi wanashindwa kuweza kufanya baadhi ya kazi kwa sababu wanalazimishwa kutumia PayPal kama njia yao ya kuweza kulipwa. Sasa kama hutumii PayPal ambayo ndio njia kubwa zaidi duniani hasa katika uuzaji wa ujuzi, nadhani ni changamoto kubwa. Sasa vitu kama hivi kwa Kenya ni vitu vya kawaida sana, imeshapiga hatua kubwa sana. Kwetu huku sisi nadhani bado tuko nyuma kidogo, lakini nadhani kwa sababu uongozi umeingia baadaye, umeingia mpya, nadhani waziri husika na timu yake wanaweza kutizama baadhi ya hizi huduma kama PayPal ziweze kupatikana kwa freelancers na watu wengine ambao wanauza ujuzi kwa Tanzania. Kwa hiyo nadhani pia hapo kuna tofauti. Kwenye freelancing na startups tunaweza kuona kwamba Kenya inaitwa the Silicon Savannah. The Silicon Savannah kwa maana ya ecosystem ya startup ya Kenya imeshapiga hatua kwa kiwango kikubwa sana. Hata ukiangalia funding ambayo Wakenya wanaingiza katika startup zao ni kubwa sana kulinganisha na Tanzania. Tanzania kwa kweli kwa hili eneo bado kuna kusuasua sana. Wako watu wana initiative, wapo watu wanapiga hatua. Kuna initiative ziko nyingi ambazo watu wanafanya kama Nala na vingine vipo ambavyo vinafanywa na vinapiga hatua, lakini ukilinganisha na Wakenya kwa kweli kuna tuko nyuma kwa kiwango fulani sana. Bongo tuko nyuma kwa kiwango fulani kwenye masuala ya freelancing na startups. Wakenya wanashindana na South Africa, wanashindana na Nigeria, wanashindana na manchi makubwa ya Afrika kwa maana ya unguli katika kutumia digital economy katika kuongeza ajira na kuajiri vijana. Ukija kwenye swala la uwekezaji kwa maana ya fursa, nadhani Tanzania iko juu zaidi katika fursa. Anyway, inaweza kawa ni habari njema kwamba Tanzania tuko juu, tuna fursa nyingi, maeneo mengi ya kuwekeza bado yapo. Of course ni habari njema kwa mtu yote, lakini kwa jicho jingine ni habari ya kunyong'onyesha kidogo kwamba kama fursa zipo nyingi sana kwenye jamii zetu, maana yake watu hatujachangamka sana, hatujachangamkia sana hizo fursa. Hiyo ndio implication yake. Lakini kwa kweli ukiangalia mazingira ya uwekezaji, ukitaka kuwekeza labda mashamba, ukitaka kujenga estates, sijui kwa ajili ya kupangisha, ukitaka kupiga maflati na vitu vingi. Kwa hiyo kwa mfano katika ardhi, unaweza kuona kuna utofauti mkubwa sana kati ya Kenya na Tanzania. Labda nataka kuchukua ardhi kwa ajili ya mashamba, nataka kujenga flats, estates kwa ajili ya kupangisha. Ni miradi ambayo inafanyika sana Kenya, lakini ukiangalia kwa ardhi ambayo inapatikana Tanzania, nadhani Tanzania kuna fursa nyingi sana tofauti na Kenya. Pengine Kenya kwa sababu ndio hiyo, maisha ni magumu sana, watu wameshachanuka huko, kila mtu anaangalia afanye nini kwa ajili ya kujikomboa na uhalisia wenyewe wa maisha. Kwa Bongo nadhani fursa ziko, ardhi inapatikana kwa wingi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kuwekeza nadhani fursa na ardhi, rasilimali bado ziko kwa wingi sana Bongo, na nadhani ni hii tutie moyo wa Bongo, tuchangamke hizi fursa, kwa sababu yakija mambo ya kuungana yale, usituungane Afrika Mashariki, ya bara itakuwa zito sana. Kwa hiyo nadhani tutumie muda huu kwa ajili ya vijana kuchangamka, kuangalia fursa zilizopo, unaweza kufanya nini, iwe ni kwenye digital economy, iwe ni kwenye kuwekeza kwenye mashamba, kuwekeza katika real estate na vitu kama hivyo. Nadhani kwa Bongo bado fursa za uwekezaji ni kubwa sana. Basi kwa ujumla wake maisha ya Tanzania na Kenya ndio hayo. Kwa jamii kama jamii hakuna tofauti sana. Mambo ya kusema sijui ukiwa Kenya wanasema labda kwamba Wabongo wako slow sana, si mambo wanafanya taratibu. Ni vitu vya maneno maneno tu, na ukiwa Bongo hizo stori za sijui Wakenya ni watu wabaya na nini, ni maneno maneno tu, lakini ukishaanza kwa watu ambao wanachangamana, kwa maana ya ukiwa Kenya, kwa Wakenya wakiwa huku, hamna tofauti sana ya watu wenyewe. Watu wenyewe ni wale wale, na baadhi ya makabila yanachangamana. Kwa hiyo ziko hizi tofauti ambazo ni tofauti za moja kwa moja ambazo zina classify jamii zetu, lakini kwa maana ya watu nadhani hizi jamii hazina tofauti kubwa sana.